The word of the day is legs. Why don't we go back to my place and spread the word?
I'm dripping.
Mtafutane baada ya kazi, mnasikia? Unawikawikaje hapa kama mwanamke anazaa?
Nimemnasa ule si ni Manu.
Mimi ni Gwangi, siwezi peana mbugi ya mi.
Unajua na mwanaume?
What the hell kind of demon child are you?
Unadai tunyurie mabist.
Wanasemanga serikali kuna mkono refu. Last time tukiwa pamoja, nikikumiss, nikutafute, tubonge. Mimi huyu mbugi yako imejificha wapi?
The last time kuona ilikuwa ya mazi yako.
You break my heart, I will date your mother.
Bajeti yako we, bajeti yako ilikuwa 40 bob. Colgate inakunga pesa ngapi?
Si 40. Hiyo si first date. Hiyo ni ile tu.
Ningefanya date.
Dislike kimbia kati mama yake. Si alikuwa anakupenda?
Mama yake alikuwa ananipenda. Mama yake hata alikuwa ananionyesha, yani hata alikuwa akalishangaa vijana wake wengine anamwambia nataka mkue kama huyu. Boss, mimi ukiniuliza wanaume wamekaliwa wanaenda mbali. Kuliko wanaume wamekaliana.
Mimi siwezi kaliwa wallahi. Mimi siwezi kubali.
Umeelewa hiki tunasemanga behind every successful man there is a woman. Najua watu wameileta, oh, anaweza kuwa mama yako, anaweza kuwa sijui nyanya yako. Ni sawa, but point blank ni hiyo ndio principle. Hiyo ndio principle behind every successful. And there is a reason as to why tukaumbwa wawili. Manu.
Ino.
Huyu hawezi ana mahali.
Nunua ino.
Ai, hakuna, hakuna.
Nunua
Huyu hawezi ana mahali.
Ah, huyu ataua.
Ataachwa, anatishiwa na kuachwa.
Oh, aya.
Hakuna,
Bebu wako anataka anakutishia. Ah, ule si alikuacha.
Achana na
Ladies and gentlemen.
Welcome to the Take On Podcast. Kama deni yako sikatai na niko Mombasa. Deni yako niko
Nataka tu mreflect kwa hiyo. Wewe niambie, wewe enda ufikirie kama ingekuwa wewe ungefanya nini?
Hatuwezi endea Ishafanyika.
Mimi ni tasa and sidhani. Yeah, but I
Watu wabaya wanaishi sana.
Wengine tulisoma shule. Watu juu hata Mungu hawataki wanaenda.
Usingeambia mtu wako tulete maji, lakini sawa. Yeah, what's up guys, welcome to the Take On Podcast. Kama kawaida. Sasa unacheka. Yeah, kama kawaida, I'm your host Muna Mula, alongside
Emmanuel Armstrong is my name.
Sami.
Wow. Yeah. So, by that, wacha nataka kuuliza swali before tuende mbali sana. I want to ask this question. Kuna kitu imefanyika last week. There's a guy. Nataka mniambie tu nyinyi side yenu. Kwa first date, wewe umepatana na msichana first date, unafai mtu anafai atumie pesa ngapi? Kwa sababu kuna huyu jamaa mwenyewe amechukua dem, sawa, akampeleka out. Before ampeleke out, alimbuy hadi dress ya kwenda out. Na ni day ya kwanza wanapatana, first date. Akampick. Akampeleka, alitumia almost 200,000.
Wow.
Kwa date wake. Kwa first date msee anafaa atumie pesa ngapi?
Yeah, but hiyo inaonyesha ako serious. Huyu mjamaa ako serious for this relationship and that's why nasema tu wow. Wow.
Sasa wewe.
Acha tuanze na Manu. Manu unatumia how much?
Kwanza hiyo 200K bana, mi naona hiyo ni kusimp. Hiyo ni simping. 200K on a first, this is a first date.
Ule mtu mwenye unataka kuspend naye life yako.
Si ndio? Lakini 200K bana, first date. Acha hizo bana.
So like wewe roughly mingi unaweza tumia.
Wewe mbuy your dress kwanza. From there
Akamtumia gari mpiki mpeleke mahali anafaa meet.
Okay. Okay.
Lakini mimi naweza sema ina depend na mfuko ya mtu.
Ukiwa na pesa wewe zitumie, usiogope kuzitumia.
Ukiwa na pesa, because maybe huyo mjamaa net worth yake ni ya mabilioni.
Si msembigi hivyo.
Si msembigi.
Si msembigi hivyo.
So it's a sacrifice.
Si sacrifice, hiyo ni kusimp. Una do na una like umeenda sasa ume like umefunguanisha hadi pochi la biashara ndio uende impress mtu.
Si ndo wewe hujaelewa.
Umefungua savings.
Unataka kuspend naye the rest of
Of your life.
I know.
But sasa unaona hizi standards tunaanza nazo ziko juu na itabidi uzimaintain.
And remember, unaona like kwa date ya kwanza ile lifestyle ambayo utamintroduce to, like atazoea hivyo. So the moment you utamwonyesha uko na low standards, hata kuamini. Because ushamzoesha.
So wewe sasa wewe unaweza tumia pesa ngapi kwa first date? Ndio day ya kwanza mna meet.
Day ya kwanza. Let's say roughly 10K.
Hey. Sami.
Hiyo imenipeleka mbali. Imenipeleka mbali, so juu sasa nimeenda kukumbuka the first one mi nilitumia. So sijui pia mi niko na simp ama I don't know. Okay, though ikifika 200,000, but I spent hadi wa leo nikikumbukanga and it amounted to nothing, nikumbuka nasikia uchungu.
Kwani ilifika ngapi?
Naona ni anafaa nirudishie. Wacha nisi mention kwa
Sema ilikuwa nchi wapi? 100K hapo.
ilikuwa juu ya ka 50.
Hey! Hey!
Ilikuwa juu ya ka
First date.
KRA
50.
Hey!
typing, KRA typing.
Ilikuwa juu ya ka 50.
KRA.
Alafu sasa ilipata hapo ndio sasa nimejua kuna vitu zinaitwa Fogo Gaucho. Nimeshajua hizo, yani nimejua nimetoka hoteli za huku za Qatar.
Yeah.
Sasa nimeenda hoteli. So nikasema for this lady let me just spend. And believe you, I spent everything to the point sasa nasikia nikaa ndarudi nimwambie we cheki nirudishie tu your do.
Ama nirudishie nusu.
Ama tugawane 50-50 ama yenye ulikula unilipe. Hivyo those kumbuy dress ujue kwa yote hakuna dress. Ni kufurahia tu, kufurahia, kukula na kufurahia, because I made sure hata yeye to date anajua ngalipata mwanaume.
Kukula tu.
That is 50,000.
Na mko pamoja bado?
Sasa unasikia nakwambia na regret nasikia kurudia hiyo do juu it never amounted to anything.
Nilikwambia, I told you.
I think ilikuwa the first and the last date.
So they never had a second date.
Because I think tulijuana sana, nikaget kujua she's not the one I want to be with in the future.
Oh.
Lakini si hata wewe
But sasa nimeshatulia.
By the way, unajuangaje she's not the right one?
unaona uli overdo.
Yeah, hiyo siku vile tuliongea, tukiongea tu nikapata interests zina differ. Not as differ ati zile vibaya, zina differ. Nikapata pale mimi nataka kwenda, yeye ana gari ya kunipeleka hapo ama kunifikisha. Na yeah, hivyo tu nikapata pia tuko na nini ya personalities ziko different, not that we cannot work around them, but nikapata kama we love to work around them, then to spend a lot of time working around our personalities than creating something out of us two. So
Wewe first date yako
Hey, my friend.
ulitumia pesa ngapi?
Okay. Okay, mi budget yangu kwanza iko inapita 10K. My first budget.
Hii ni first date.
First date. Na budget yangu iko inapita 10K.
Si huyu mwenye anakufungia hadi mlango?
Ni huyo, ni huyo.
Oh,
Ni huyo. And we ended okay.
Tebu ngojea kufunga mlango aje?
Ah?
Mlango wa gari ukiingia anafunga ama?
Si ndio nakwambia?
Wacha nikupe story.
Ah, tulia.
Tulikuwa tunaenda sleepover.
Aha.
Tulia.
Nikamwambia ndugu yangu, so nyi mtakuja mapema juu nyi mko job bado, so mkimaliza job mtakuja. Alifika kwa nyumba akaambiwa uendi
Muna story ni yako ama ni yangu?
Wow.
So let me tell my own.
Huko mwambia before.
Sa story ni yako ama ni yangu?
Sasa hebu tuambie.
Utacha mi niongee.
Sasa ongea.
Kwa sababu ukiinterrupt walai utapeana hii story basi. Like it's like this, eh? Okay, we met in a very weird place. Kitu ya kwanza kwa maandamano.
Weird ndo.
Okay.
So ni recent.
Si recent.
Ama ni maandamano ya
Ile ingine ya 2024.
Yala.
oh.
Yaani nyinyi mlimit kwa maandamano?
And it ended up to be very, very happy.
Ilikuwa wewe? Oh.
We.
Unajua anasema ananiona nafanyiwa hivi.
Aha.
Okay, she knows the story. Yeah.
So wait, mlikuwa rusha mawe, yeye alikuwa anadaka tear gas, mkaonana.
Sijui tumpatie mic.
I don't know.
Tulikuwa na kati ya gas.
Tulirushiwa tear gas.
Oh.
Tulirushiwa tear gas. Sasa si unaona ile design ya unaona msee ako na Colgate na wewe hauna. Ile sati yenye unaenda kuchotea. Kidogo kidogo siacha tuvai bana. Yeah, kutoka hapo.
Wengine wanapiga nduru, nyinyi mna vibe. Wow, hii yenyu ni serious.
Walai. Unaona hiyo yenye wanasemanga ati oh, sijui ati mlipatana kwa maandamano and you expect her to give you peace. Actually she's my peace of mind.
Oh, okay.
Na tulipatana kwa maandamano.
Peace of mind anafungia mlango.
Si mlango ya gari.
Yeah, nilitaka kujua mlango.
Si ndio?
Mlango ya nyumba umbwa aliambiwa toki.
Tulia, tulia.
So mkaendelea.
Yeah. Okay, we were talking about the date.
Mlipatanaje kwa maandamano?
Hatukuenda place fancy. Si nimesha kueleza.
Kwa maandamano.
Like we just vibed, tukaenda mahali tu hapo downtown, tukachill. Yeah.
Bado ni kwa maandamano hiyo day.
Uh-uh. Sasa hiyo ni after.
Oh.
Oh, ni after, okay.
Oh, bado mlipatana tao.
Si ndio?
Hamngepatana mahali pengine.
Saa mahali pengine, bro.
Sa we tuseme we first date yako, we budget yako ilikuwa 40 bob.
Unataka nimpeleke Ruiru?
Colgate inakunga pesa ngapi?
Si 40. Hiyo si first date. Hiyo ni ile tu.
Hiyo ni kukutana.
Hiyo ni ile tu kukutana, as in, ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kumuona.
So ulimpeleka wapi?
Okay. It was a kibanda.
Kibanda nitumie more than 9K.
Bro, kuna kibanda Pro Max.
Kwani kibanda gani hizi?
Kuna kibanda Pro Max. Acheni hizo.
Ah, kibanda.
On a serious note. Yeah.
Hey.
Okay, what I'm trying to say, okay, sikumpeleka ati place fancy hivyo. Ati sijui ati Radisson Blu. Z. Ni place tu any fiti penye we were comfortable both of us. Tuka interact. Yeah, she was the one, so tukaendelea.
From last year hadi saa hii mko naye. Sawa.
We najua yako imalizangi 2 weeks.
Wow, that's nice.
Yeah.
That's nice.
So ulitumia pesa ngapi? Roughly.
Actually nilitumia 8K.
Kibanda 8K. Hey, we sasa kibanda.
Okay, si ati hiyo pesa yote inatumika kukula pekee.
Kibanda.
Unaget? Bado kuna kuanga na giftings, unaweza mbuyia kitu, unaona? So that was the budget I'm talking about.
So tuseme ulimbuy kitu ya 7000 and something, alafu kwa kibanda mkatumia.
I'm not breaking down how I use my money. I will not. But we jua, my rough estimation was 10K. Yeah.
Mi sidhani kama nishi.
But at least ulijituma.
Yeah.
For kibanda ulijituma.
At least mine worked out. Unlike, yeah, you know.
I know, no.
Yeah.
But I'm taking notes.
For real.
I'm taking notes.
Mimi I cannot use, siwezi tumia pesa mingi on a first date. For real, I can't. Because I'm not sure if tuta vibe along. Unaona? Haina haja nitumie 50K and then ikuje baadaye kujua, you know, we can't. So, yeah.
Oh.
My thanks. Nilitumia pesa ngapi mi? Hata sikumbukangi hata.
600.
Ama tukutumia pesa.
Labda.
Juu pia kuna possibility ya dates zingine, but then most of the dates watu watumiangi pesa.
Tunaweza enda City Park pale.
First date.
Yeah, kwanza nadhani
Naenda pale City Park. Unacheki venye hizo monkey zina, sisemi shititi, nasema monkey.
Hey.
Unaona tu venye as in una have fun.
Having fun. Like, what did you do?
Sasa hapo ndo utajua she's the right one for you. Kwa sababu
hapa recent mi sijatumia do, but nimekuwa kwa date. Tulienda tu to Rivers, tukazunguka tu. Entry ni free to Rivers. So tukazunguka
By the way, it's fun. It's fun.
Au kutumia do
maybe fare yangu ya kunifikisha huko.
na yake.
Si pia alijifikisha. Unaweza tumia ile pesa zote ulitumia alafu tena urudi utumie tena. So ilikuwa tulikutana kwa gate actually, na tukaingia, tukazunguka, tukasema tutanunua hii tukishaoana, tutanunua hii TV. Window shopping, a very good one.
Aye.
And by the end of the day akaniambia ati amekuwa na the best day ever, and I'm like, wow, she's the one.
The best day ever.
She's the one.
Wow.
Because there's nothing, hatujakula,
Bado mko naye hadi sahi?
Hey.
tunaangaliana tu.
Mko naye hadi sahi?
Tunaangaliana.
Sahi mko naye?
Tunaangaliana tu. No, maybe tunataka kupanga something.
You're still figuring out if she's the one.
But huyo naye alinionyesha sisi anaweza vumilia. Because azunguka na msichana the whole day, hata hataki vitu ya kukula, yani asijui tuingie pale. Yeye hata alikuwa tu sawa, tukazunguka ma window shopping, tunapanda hizo ma lift, tukishuka ma stairs, tukaenda huko ile inaitwa roller coaster. Tukasikia ni 500.
Mkasikia.
But yeah, tulisikia ni 500 na mimi nikajifanya venye ni cheap na ni risky.
Oh God.
Inaweza kuama.
Ni cheap na ni risky.
Hapo
Nikaweza kumpea story hizi vitu zikuama.
ndo natoka story za uongo.
Akastuka kuta Ati kule ingine ilikwama, watu wakakufia kule juu.
Hey.
So kusikia hivyo hakutaka hiyo story ya kupanda hiyo kitu tena.
Just to scare her away. Hey.
Hiyo 500 inatoka wapi at that time?
Wanaume.
Yeah. Na mimi sina kidney yenye nataka kuuza at the moment. So hakutaka hiyo roller coaster.
Bedha mi pia mi nishaipelekana kwa mall.
Hey.
But yangu ilikuwa CTRM, Garden City.
Wow.
Tukazunguka.
Hey, lakini Garden City
Kitu nilibuy ni soda tu.
Oh, at least ulibuy soda.
Ile soda ndogo ile, unaona ile mwala.
Yeah, at least ulibuy kitu. Si tulibuy time.
and space.
Yeah, time and space.
Tukazunguka tukaenda hadi parking, namwambia yeye hii ndabuy. Hii one day one time.
Uongo Pro Max.
Na hata sasa tu uko pamoja.
Walai.
Yeah.
Mko pamoja?
Ah, wapi after hiyo first date.
But at least yako.
It was the end.
Hauku invest sana, so nothing more to lose.
Lakini mwala, hiyo.
Alinipigia akaniambia improve.
Wa?
Na kwani pia kwa na pesa yake?
By the way, huwezi kuja kunipatia pressure ati unataka nikuwe na pesa na we hauna.
Hey.
Alikonga na by the fare yangu itoshi.
Mimi si ticket yako out of poverty.
Ushasikia na by the fare yangu itoshi. Si utafanya.
Ati sasa utafanya guy.
Ati fare yake itoshi aje?
Ati fare yangu ya kurudi.
Oh.
Aje.
But mimi nastukanga na wale watu wenye
Na kwani ulimpe time ya kuongea mambo ya fare? So ungemzindikisha hadi kwa stage. Ungemzindikisha hadi kwa stage. Usikie bao bao mambo tu gari zenyu. Hata usitaki kudiscuss fare. But ukijua una do, msianzange mambo ya fare. Wewe tembeni tu hadi kwa stage. Kishafika mwambie tutaonana my dear. I'm rushing somewhere. Mimi kwanza ndio jitete na church. Prayers, tuko na prayers.
ai
Kishapiga kona hata niona. Sasa kiwandani ananiambia ako na 30.
Ni mna date akina nani wala?
La gari ni 40.
Hey.
No, ni venye tumekuwa shaped na situations.
ume experience. Unajua Sami alitupigianga story fulani, but yeye sasa kama ile yako ametumia more than 50 alafu bado ukalipiana tena shule.
Yeah, so sasa unajua shule bado kwa mtoto.
Alipia school fees.
Ai, but nilipia huyu mtu school fees.
Alafu the worst thing ni amwambie tena mtaka.
But hajaijua.
Sasa ulikuwa na expect aje ajue?
I think mimi nataka love ijiongelelee.
Aje.
Love ijiongelelee. Sasa manga love wins. Venye na win sijuangi.
Ile yenye unapatana na mtu na mvua inaanza tu kunyesha yenyewe.
Sasa hivyo. But
Hiyo ni movie.
it happens. Kuna watu inawapenia hiyo luck.
Naona hiyo ndo shida ya kuwatch sana soaps.
But then nilikuwa fan, nilikuwa fanatic.
Hizi vitu si reality.
Nilikuwa fanatic wa soaps. That's why nililipa school fees, nikafanya nikameshwa lunch yake. Nilimpea maisha mzuri sana shule na venye alikuwa anatoka from an humble background. Sina mtu. Alikuwa anatoka from an humble background.
You know.
Nikamuinua sana, alikuwa anakaa msichana.
Hey.
Only okay, those kumwambia. Nadhani makosa yangu moja ilikuwa hiyo. I was not courageous enough to face her. Nimwambie sija, okay, aliolewa kwa watoto wanne.
Hadi sasa hujui. Aha.
Wa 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 wa.
Akane mmoja Sami, so
But at least akona.
na bwanake we are good friends because venye bwana alisikia nilichipingi in kulipa school fees, alinitafuta akanipigia simu,
Akujua the main reason.
akanitumia 100 tunikunywe soda
But at least uko na legacy.
at least.
There is someone who has a name.
Hey.
Hey.
Ulipe school fees.
Hapana, you guys, I think mnaenda overboard.
Tumie.
Mbona kwanza ulipe fee?
Alikuwa anafukuzwa na hiyo siku, singe deal na hiyo fact hayuko shule.
Hiyo ni kudharau babake.
Babake alikuwa amedharaulika already. So hata singe mdharau zaidi, yani because huyu msee alikuwa anashindanga home. Alikuwa anashindanga tu home.
Eh?
Sasa alikuwa ameshadharaulika, so hakuna singemdharau zaidi ya venye amedharaulika.
Ukaona utachukua majukumu. I will take full responsibility.
Na hadi mamake alikuwa ananipenda because nilikuwa nikienda ile vile unaenda kutembelea mtu saa to umetoka tuition, lazima ningeenda na kamchele kilo moja.
Ai. Ulikuwa ushaanza kuinvest mahali.
Mama alikuwa ananipenda, yani mama will just praise me. I wish ningejuanga ninge take advantage because huyo naye nilimpenda.
If you break my heart, I will date your mother.
But Si ndio?
Ai.
Ama ni mamake ningefanya date.
Wewe ndio ulisleki ungekati mama yake. Si alikuwa anakupenda?
Mamake alikuwa anipenda. Mamake hata alikuwa ananionyesha, yani hata alikuwa akalishangaa vijana wake wengine anamwambia nataka mkue kama huyu.
Hey, role model.
Hey, alafu kwanza hey, bedhe umesema point.
Upline. Hey.
Ni venye siwezi rudisha time nyuma.
For real.
Yeah, because anaona mamake hata angekuwa a very good one.
Ni mali kumshinda.
Hakuwa mali
Sema tu ikutoke, ni ukweli.
but okay. Mali alikuwa amezaa mali. Sasa msichana wake alikuwa mali. But sasa unajua mtu amezaa mali pia ni mali tu kivyake. Anasema the apple does not fall far from the tree.
The tree.
So
Yes. Now you know.
Bedho umesema kitu.
Ni ukweli.
Ama that's nahangaika ningefanya nichukue mama yake na nisonge.
We nyota yako sasa ulijizimia mwenyewe.
Na sasa babake mbona unasema nilikuwa dharau. Sasa hiyo ingekuwa madharau times what?
Ah, if right and you bana. Mungu bariki wengine sasa.
Mnanimaliza wallahi.
But hiyo ni love. The things we do for love.
Yako si love.
Si love.
Yako si love.
Kwa nini?
I mean, character development.
Wewe hujamwambia.
No, hiyo ndio love. I don't need to shout it. Sifai nimwambie. Bedhi ya kuambiana hiyo kutaka kuprove unampenda.
Umesikia amekwambia he was a fanatic of soaps.
Hii hiyo si.
So hizi quote soaps I think ziko na effects. Unajua mi nakwambia,
Na baadhi zilinisaidia juu sasa kuna standards fulani nilikuwa nimejiekeanga.
but at least you created your portfolio. Hiyo portfolio iko sawa.
Ingekuanga ukiingia kwa relationship unaingia na ma CV.
Hey.
Au ungekubaliwa.
Walai, yani tick.
Mi nimepass.
Ati hapa nililipa school fees. Hapa nilitumia more than 50,000. Hey, first date.
Upper class.
Ah.
First division.
Mi nimefanya for this thing called love I've done, I think nimefanya a lot for this thing called love.
Hey.
Kwani we love, una understand aje love?
So how far should we go for love?
All the way.
No. Lakini love haifai kufanya ukuwe mjinga. Kuna ufala.
Basi.
I think vitu zenye tunafanyanga most of us si ati ni juu ya love. I think unafaa differentiate between love and stupidity. Usikaliwe pia. Ukikaliwa, For real, know how to balance.
Bedha si wangu. Kuna love na kuna stupidity.
Kuna okay, sasa mi naona nyinyi mnaongea from a broken point of view.
Hii ni ufala. It's not a broken point.
You guys are broken, very broken, because hiyo kwanza hiyo point ya kukaliwa tutaidiscuss hiyo, tutaidiscuss hiyo
Eh?
In details.
kukaliwa, tutaidiscuss vizuri, because mimi ukiniuliza wanaume wamekaliwa wanaenda mbali kuliko wanaume wamekaliana.
Ah.
Mi siwezi kaliwa walai.
Ah. Ah, ah.
Mi siwezi kubali.
Sidhani.
No.
Umeelewa hiki tunasemanga behind every successful man there is a woman. Najua watu wameileta, oh, anaweza kuwa mama yako, anaweza kuwa sijui nyanya yako, ni sawa, but point blank ni hiyo ndio principle.
Eh?
Hiyo ndio principle behind every successful. And there is a reason as to why tukaumbwa wawili, male and female. There is a reason unto it. Yani mwanamke kuna kitu sijui ndawaambiaje.
Yeah, kuna
Ujaipata mwanamke ukapata life yako tu inaanza kukaa ni kama hadi watu wanaweza kuambia, hey, what is happening to your life?
Have you seen my wife?
Wamesense kuna kitu tofauti.
yeah.
'Cause those pate nyang'au, juu pia ukipata nyang'au utamatch hiyo ndio utaonyesha tu hiyo unyang'au huko nje. But ukipata the right person, ai, anakutoanga na kwa ana become your strength, zile area zako zenye uko weak.
Yeah.
Na that's unapatanga nyumba siku hizi, kwanza hizi za huku ghetto, mwenyewe ongea na landlord ama caretaker ni bibi, mwanaume kwa amenyamaza kwa nyumba.
Mbona sasa?
Unajua, by the way ni ukweli.
Na akienda kwa kukopa ni mwanamke, wa kusort watoto, wa kuwa convince baba ataleta nyama ni mama.
Sasa hiyo unadu.
So unapata 3/4 of your life inakuwa taken care with this woman. So yeye anakufanya una become. So ikiangaliwa to some point, mi natamio kama ndio kukaliwa, because mimi wale wanaume wote nimeona wanakata hiyo form ya kuachia mwanamke atake over the house, kwa sababu nyumba inatengenezwa na mwanamke. Mwanaume hata ukuwe na pesa aje huwezi tengeneza nyumba, huwezi.
But hiyo I think hiyo si kukaliwa. Kukaliwa ni ile design ya kukaliwa, tutadefine aje kukaliwa?
Kukaliwa ni
Ushaona ile umekuwa na mabeshte sawa for long, si ndio? Alafu na get dem Ama una get wife, mnakosana na mabeshte. Unaambiwa, "Ah, ah, mimi sitaki kukuona na rafiki zako."
Maybe kuna kitu ameona ndani yao mabeste zako.
Ile kukwambia by saa hii time unafaa kuwa umeshaingia kwa nyumba.
Maybe kuna kitu ameona.
Hey!
Hapo kwa time kwanza hapana. Ai.
Kwani nikuulize, we mama yako alikuwa tu for all your friends?
Si wote.
Story ya mama yangu kwanza ni different.
Tuanze na mam. Juu hapo ndio mwanamke ama female ameanza kuonekana kwa maisha yako. Si pia mama yako alikuwa hivyo. Sitaki kuona kutembea na huyu, sitaki kuona kutembea na huyu. Na wewe ulikuwa unaonanga, ah, marafiki zangu wana issue. Kwa nini bibi anakuja na kuwa na issue kama atasema sitaki kuona na hawa? I love the silence.
Sema mi by the way nasemanga.
Okay, one thing with women I know, they are very wakipewa hiyo room, they can really take matters into their hands. They are controlling na kila kitu. But issue ni ipate mwanaume pia hajajielewa.
Yeah.
Yeah, because hatuwezi kuwa loud wote.
Juu mi nasemanga first of all, mi nikidate, tuanze kudate, si ndio? Alafu ikue juu tuna date, we ndo the main reason mbona tunakosana na mabeshte zangu, then nakuacha.
Alafu hautaoa mabeste zako.
Kwa sababu first of all, nimekuwa, let me tell you, nimekuwa kwa relationship, sawa? Tukawachana, lakini bado nimekuwa bado nao. Unacheki?
Yeah.
So ikifika mali yenye tunakosana mabeshte juu ya dem, haiwezi ifai ku make sense hapo.
Hiyo tairudia, we will revisit your topic. We'll revisit your topic because kuna mimi one thing najuanga, unapatananga na msee, especially unataka kuspend your life with, kuna vitu anaanza kunotice zenye wewe uko na notice. Wewe moja mmegrow maybe pamoja, unaona tu ni mabesi na kila kitu, but the time kwanza unafojiulize ni kwa nini besi zangu haingiani na mtu wangu, ni mtu wangu ako na shida ama ni mabesi zangu wamekuwa na shida all along. Juu pia kitu ingine unapatanga mabesi zako wamesha kupossess, kuna venye wamesha kufanya wao, so wako na ile fear ya they don't want to lose you. So inaweza kuwa ni hiyo fear ina manifest, hiyo fear they don't want to lose you, they are just being protective of you. Na kuna pali nitakwambia tu kwa tu pali lazima tu utaachana na mabeste. Kuna mali utaachana, hata tuachana na mabeste hadi familia yako utapata unakutana na dem, unaweza kukosana na familia yenu. Usipokuwa careful hiyo drift itakuwa kabisa, lakini ukiwa careful utajua familia yangu inakuwa protective of me, maybe because they think they know me so much, wana fear yao ina manifest, na ikimanifest ina manifesting hivyo, inaweza kuchora boundaries zingine zenye haziyuko, inaweza kupoint ule ni mbaya, but real sense ukichunguza ule si mbaya, ni venye tu wale ndo wako na fears zao, insecurities zao, wanaona ati ala na kienda sasa tutakuwa tunamuona, tukitaka kwenda sleepovers tutakuwa tunaenda, tukitaka kufanya hii tutakuwa tunafanya. Alan alikuwa anatupeanga do. Like me by the way, nimekuwa na issues na marafiki zangu for the longest.
Yeah.
Nimekuwa na marafiki tumegrow nao, alafu wacha niseme wakakimbilia juu maybe ni time yao, wakaoa. Kitambo ningepigia best yangu, sasa hebu nitumie ngiri 10 hapo, saa hii namba gani inawekwa, but saa hii nikiwapigia wananiambianga let me consult with my wife then get back to you.
Una consult nini?
Hiyo point, hiyo point, hiyo point.
Una consult nini? Si tunaongea na ukishaambiwa hivyo unajua kuna pesa unapewa ati
Unaona hiyo point? Actually hakuna pesa ni upewa likishasikia I'm consulting with na mama.
wacha niongee na mama. Mama nini?
Hiyo pesa itoki.
Unaona saa hiyo point. Yeah, siku za kwanza nilikuwa na niliget nakasirika hadi nikataka hadi kwenda kwa therapist. Kumuuliza kwa nini marafiki zangu wamenigeuka ama ni mimi sina bibi na hivyo.
Therapy. Therapy.
Na lakini sasa siku moja nikakuja kukaa chini nika understand side yao.
Hey.
Nikaona shida pia, wacha nisiseme ni the wife. Shida pia ni best yangu. Sababu yeye anafaa protect wife yake. Si kila mara anafaa nikimwomba doa ananiambia wacha ni consult na my wife. Yeye anafaa protect ile sense ya aniambie tebu nipe dakika 3 nione venye kuko nikupigie.
Yeah.
Hiyo sasa ame protect wife. But yeye kila saa akijaribu kuniambia nga let me talk to my wife, tutakwenda out, let me talk to my wife, tutafanya kitu, hey, sijui kama mama atakubali. Hiyo anafanya nini? Ana expose bibi yake.
Yeah, the wife, yeah.
So nikapata shida si wife, shida ni best yangu.
Yeye ndo ataka kutoa
Sasa yeye anataka kutumia excuse mtu mwingine aonekane
mbaya.
Aonekane mbaya.
mbaya, but kuna venye unaweza protect mtu wako. Si lazima kila mahali unamtaja taja, unamtaja kwanza kwa vitu negatives. Ati hiyo jani mama atakubali.
My wife.
Bana, kuna tu venye unaweza iongea hata si hivyo.
Atutuishie basi. Wacha niaulize mama.
Lakini
Ati utanipe zile viatu. Wacha niulize mama.
surely
Itakaa ni kama huyu mama anakuanga kuna vile amemkalia venye nyinyi hamtaki.
amemkalia na mcontrol.
But kwa hivyo unaweza protect huyo mama wako hata sikwange in the picture kwa maneno yenyu. Though mna discussing juu yenyewe saa mkishaoana inakuwa pesa yako ni yenyu na yake ni yake, nasikianga hivyo. I'm yet to experience.
Inakuanga hivyo, inakuanga hivyo.
Yeah. Ah, haifai kuwa hivyo.
But then nafaa iwe hivyo.
Lakini inakuanga hivyo.
Pesa yako ni we ndio kichwa.
Kwa hii ekonomi ya
But then kwa hii economy ndio kwanza sana sana wanaume tunafaa turudi kwa hapo. Pesa yangu ni yetu na yake kwetu yake. So hivyo though si pesa yenyu ni yenyu, mnafaa mdiscuss, lakini usiweke open huku nje ati tunafaa tu discuss hiyo maneno. Kama sleepover, hiyo tu ni kitu unaweza amua mwenyewe, lakini kila mara ati unajua sasa mama hajazoea kulala peke yake. Sasa alikuwa analala peke yake na babake kwa nyumba. What is different sahi?
Naogopa.
Hivyo. So I think hiyo ndio issue. Hiyo ndio issue. So sometimes tusisemange ati ni udem amefanya na kusana mabeste. Pia unaweza pata pia mabeste wako na insecurities zao, wako na fears zao zina manifest tu. So hapo inafaa tu inafaa nini tu draw balance, tujue iko wapi. Alafu kuna vile unaweza fanya mabeste waelewe mtu wako na mtu wako aelewe mabeste zako.
Ele mabeshte zako.
Na kwanza kitu funny, mimi na prefer, mimi ndalaisaidia mtu wangu sababu huyo ndio my better half. Mabeste for as much as ni watu wa nguvu, ni watu wamenishikilia, they can never be my half. Hata cha better, they can never be my half.
But kuna wale wenye
We, ya leo ni mzito bana.
Ama you marry your best friend. To avoid hizi vitu zote,
nalingana ni jenda gani
marry your best friend. So utachoose best friend utakuwa jenda gani, but so marry your best friend.
Are you thinking what I'm thinking?
unataka kuoa best yako.
We.
Mimi naye best yangu tutasumbuana.
Mi siwezi.
But mi na feel like,
I can't marry my best friend.
yeah, marry your best friend.
Me personally, I'm against my best friend because tunajua about each other.
Si uko sana vibaya sana.
Then tunaweza kaa kwa nyumba na yeye, naona tutasumbuana sana, ama pia ndamwona ni rafiki yangu sana distampea mimba.
Tunamhurumia. Tunamhurumia.
So jua, mabeste kwa discussing kila kitu. Ya, hadi unaweza pata ule mega best akushike mimba ovyo ovyo, alafu saa hii umemuoa na wewe ndio kupeana mimba ovyo ovyo. What lila happens? Sasa hii unakuwa kuna wewe ukiadvise, na sasa kuna wewe the husband. What will you do?
Na sasa wenye wanatuambianga marry your best friend wanamaanishanga?
Okay, wacha siku hizo ndio the standards za kuoa. Wacha tu zikuwe ziko open. Wacha hizo standards za kuoa ziko tu ziko open.
Yeah.
Kwa ziko tu open. Kama una feel uko sawa na best friend, well and good. Kama uko sawa na adui yako, well and good. Kama uko sawa na mama ya mtu wako, well and good.
I think hapo kwa marry your best friend. Pix. Jegi, ingia kwa set. Chukua mic yako ndo ile pale. Kijana amenona.
Ha?
Kijana amenona.
Ndo nasikia vizuri sasa. Uko poa?
Niko fiti.
Karibu.
Asante.
Yeah.
Habari zenu?
Poa.
Best.
Naona usha introduce this guy.
Mbogi mpya.
Ajue kunaendanga aje.
Kijana wa madimple.
Hata naona wale wali take long, angefaa kwetu hapa from day one.
Angefaa kuwe kitambo, si ndio?
Vitu anaangusha hapa. Acha tu. Ama tu tumwachie show.
Kwa hivyo mimi ndio hata nimechelewa, nafaa nikuwe
Wewe ndo ulichelewa, sio?
Tumwachie tu show.
So Arjun, tulikuwa hapa. Wewe kwa first date.
First date.
Ndo mara ya kwanza mnapatana.
Get ready, get ready.
Kwa msichana.
Get ready, get ready, get ready.
It's about to get down.
It's about to go down.
Okay, mimi for the first time dem yangu sikutumia pesa yote. Yeah. Okay, my first date was a white woman. That was my first date. So she did everything. Yeah.
She took care of.
Wow, standards.
Yeah, she took.
Tumesema yes. Everything.
Wow.
Yeah.
Umesikia? She took care of the
Yeah.
She took care.
bills.
Yeah.
Wow.
Masai.
Sai Sahi yako, lakini nimempeleka date kadhaa kadhaa.
Ni white woman, white.
No, it's not white.
Na huyu white woman mbona ulimwacha?
Alienda kwao, si time iliisha kukaa Kenya, akaenda kwao.
Sasa akienda kwao wewe akaenda ukabaki.
Usingeenda. She could have taken care of everything uende.
Mbona ukabaki?
No. Ni ile design. You are even in someone's country for a vacation. So hata wazazi wako wajui kama you have got Kenya.
Hiyo uingililiani na relationship yenyu inaingililiana wapi? Wazazi wako na wao.
So not my parents wake. So unajua wazungu vile wanakuanga na ujinga nyingi.
Inaingilianaje na relationship?
Hawezi jua, you never know.
Okay, yeah.
Na mnaongeanga?
I think
Eh? No, we don't talk.
Mnaongeanga bado?
Tuliamalizana kitambo.
Uko na namba yake?
Ah.
I know.
unajua ni vizuri pia kufanya color grading.
Nisaidie basi juu.
Sina namba yake.
Ni kama ujui opportunity.
It's been long since it's been long.
Mbona unazima nyota yako ya kuenda
Kitambo.
So venye alienda mkuongea tena?
majuu?
No, actually those days nilikuwa tu na kabambe, hata sikuwa na simu ya WhatsApp.
Sasa wewe surely
So
Ah, inaeleweka, inaeleweka.
yeah, those days, yeah.
I think I understand.
opportunity comes once. Oh, alikuwa country gani?
Huko tu US.
Utaienda US. Hiyo visa utaipata.
Ai. Ilienda hivyo.
Utaenda utakuwa unafika pale una
Nilikuwa nafaa ni muoe nikuwe direct nini
ulikuwa
Ingekuwa hiyo by then direct.
citizen. Hiyo ni za direct citizen.
vitu zingine
But I was still young.
Hata ungempea.
I was even, ndio nilikuwa na join campus. I was still young.
Wow.
unajua campus na uko na tulituli.
Hmm? Si ndio nilikuwa na join campus, like ndio nilikuwa nimejoin.
Ndio alikuwa na join. Inaeleweka by the actually, yeah.
So pocket money ya campus ndio ilifanya ni buy simu ingine sasa ya touch.
Huko umechukua namba, ako wapi Facebook hata email?
No, sijai muona. I always still search till today, but sijai muona.
We.
Siweke picha yake hapo nje tupromote.
Opportunity.
No, sikuwa na picha. See, I was using Kadunda buda. How will you use Kadunda na ikuwe na picha za mtu? Kabambe.
Sasa hata huwezi saidika.
Yeah, I was exactly, that is the point.
Azini huwezi saidika.
Basi kwa tu DCI,
Singesaidika at that point.
Hata saa hii huwezi saidika hadi.
enda kwa hotel mlimit, ask for CCTV footage.
No, it wasn't a hotel.
Kibanda.
She took me to her place.
Wow.
Alikuwa anaishi wapi?
Kwenye alikuwa anaishi Loresho.
Huh?
Rolesho. Anaitwa Loresho.
Enda tu huko ama nikupeleke, twende huko tuulize mwaka fulani mwezi fulani. Watatupea details.
It's been long. Though saa hii huwezi jua chenye amefanya huko. Maybe you know what you know when was
Hata
Usai kujua, that doesn't matter.
that? You know when was that?
when
It was 2016. Right now what we are
hapa ni juzi.
Juzi.
ati hapa ni
Hapa jana.
Kuna venye mna hype. Juzi.
wow.
Sana ndani utaniambia 201, 2000.
I know. Ama 19. Hiyo ndio kutustua.
2016.
Talking of 19, nilikuwa naona nini, the blacks wakiwa wanabeba watoto wazungu kwa nini kama dogi ile design, kama farasi. So I was like, msee amecomment hapo anasema ati hebu angalia vizuri, this was 19 19, it was 1980 something, so angalia vizuri kama babako ako hapo anabebana kwa mgongo.
Lakini we uli waste opportunity.
And I was like, by the way, no, you know those days uko mdogo, ujui what is opportunity is.
Hakuna cha ukiwa mdogo. Kwani ukishamaliza form 4 ni mdogo bado?
Ai.
Hiyo ni mtoto, that is children.
Si tulimaliza form 4 tukiwa watu wakubwa.
Okay, na tuseme tu maybe anamaanisha in terms of experience. Unajua kuna vitu zingine bedhe you zinakujanga with age.
Yeah, that is what, yeah. Exactly.
Eh.
So,
Si ndio?
huh?
Sasa unasikia alikuwa na kaduda.
Can you marry your best friend?
Yeah, you can marry your best friend.
Samia amesema haifai.
Ah, inafaa. In fact ni vizuri. You know why?
Amesema anaogopa kupatia best yake mimba. Like anamhurumia.
Ah, what is that? No, you can marry your best friend in fact hiyo ndio inakuanga the best nini marriage nini. Unaona ukioa mtu mwenye you know her very well. Huyo ni mtu mwenye hata mkikosana you know how you will solve it, cause already mlikuwa mna solve mkiwa friends.
We.
So you know how to unajua inaitwaje, unajua weakness zake na unajua strengths zake.
And strengths.
So kuna vile tu utapata a way to get, lakini ukipatana tu ile ati tumepatana huku nje, tumekatiana, umeingia box nini, time tutakosana inakuanga ngumu sana kusolve.
Yeah.
Angalia marriages mob, Wenye wameoana as friends wanakaanga kwa hiyo marriage kuliko wenye wameoana as
Bidhaa sijui kama mmenotice na sahii tuko na marriage hizi wase wengi watoto si, hata siwezi sema watu wakubwa, watoto wengi wameoana.
Watoto wanaoa sana siku hizi kuliko wazee.
Alafu the funny thing, wanaoa akiingia TikTok.
Yeah. Akiingia TikTok anakutana huko na mtu wake wanaoana. Alafu tena wanaachania tu huko.
As in, wasikia
As in unapatana nje, wanafungua account.
wakishaoana wanafungua page.
Oh, yeah, that's like kama Miss L.
Eh?
You know Miss L? Miss L.
Miss L, yeah.
Yeah, alikuwa na date Prince Chala, waliachana.
Ndo sana unasema
You know that girl, that girl was my friend.
Yeah.
Okay, she's my friend till now. Yeah, but sitakangi kuengage sana kwa sababu mtu akishakuwa hivyo celeb kuna haja hapana, she was
Ulikuwa unamtaka pia.
Ongea tu
Tuambie tu kweli.
a friend of mine.
ukweli, we won't judge. Hatuwezi judge.
Ataona, anaweza ona aseme pia mimi.
Okay, we dated for a short time. So nilikuwa nasikia akisema ako 18 years, nilikuwa nasikia akisema ati ana turn 18 and I'm like, nigga, nigga, yeah, I know you very well.
Yeah. I know you. But wasichana
Yeah, nimepika chapo,
Wazeekangi.
wazeekangi.
nimepika chapo hata akakula na akasikia vizuri sana. Yeah, so I was like, no, I know how to
Kwa hoteli. Oh.
Kwa nyumba.
cook chapo. Yeah, okay.
You know to cook?
Kwani naona mna exaggerate.
Yeah, so
Anajua kupika. Nini?
yeah, and by the way, she did catering.
Before uendelee, hii chapo utatuletea lini? Tuonje ndio tu
Wow, my chapatis are very nice, by the way.
si next show.
Umeulizwa, si ujibu tu swali.
Next show we are going where?
Next. Huh?
We will go with you guys. I'll cook you chapati. Yeah.
Sasa, si ushasema.
Manu.
Tunapewa dare.
Manu, tayarisha appetite.
We get
Huyu
Yeah.
ready.
Manu.
Ino, nunua ino.
hawezi na mahali.
Ai, hakuna, hakuna.
Nunua ino.
Huyu hawezi na mahali.
Ah, huyu ataua.
Ataachwa, anatishiwa na kuachwa.
Oh, aya.
Tumeambiwa Manu your best friend.
Hakuna, hakuna.
Bebu wako anataka anakutishia. Ah, ule si alikuacha, achana na huyo.
Achana na Muna, achana na Muna. Huyo anaongelea past experience.
Huyu alipata na maandamano ni hard.
Oh, ah, huyo alimwacha.
So tulie.
Sahi he's ready to mingle.
Huyu ni mwingine. Walipata na maandamano.
Ah!
Wewe ulipatana ngapi na mtu wako?
Mtu wangu karibu anigonge na gari mara ya kwanza.
Huu unapatana na watu.
Weird places. Si nilikushow. Si unaona tuko page moja.
Karibu anigonge na gari nikitoka shule.
Amuko page moja at all.
Tuko page moja, tumepatana.
Amuko
Oh, umesikia?
Huu karibu kuongea na mawe, huu ni gari.
Yeah.
But tulikuwa tunagongwa.
ye karibu wagongwe na tear gas.
The thing is tulikuwa tunagongwa.
Walikuwa wagongwe.
Oh.
So huyu hakuwa na kitu, ile tear gas lazima kuwe na Colgate. Hakuwa na Colgate.
Akaomba.
Sasa
Udeti yake ya kwanza ni walitumia Colgate 40 bob.
si alikuwa na Colgate.
Acha tunisaidie na Colgate.
Na mkaosha macho mkaonana vizuri. Wow, that's nice.
Bana.
Mi napenda hiyo yenyu.
Ndio nikapata yenyewe nilikuwa naona.
Unajua napiga hesabu venye atakuwa anaambia watoto
Ati tupatana kwa maandamano.
But yenyu ni tamu.
By the way, hii yenu itakuwa history 'cause
But unafaa iwe
Walai, for real. I'm
yeah.
yake.
serious about it.
Hiyo yenyu ni poa.
Unaona hii mkae alafu mpate katoto kama mnaendana mpate katoto alafu
Ay, tunaendana si kama.
Na advertise Colgate.
kumbe ni kweli umepata.
Ai, kwani
Muna danganyi.
ni light skin lakini.
Ah, that's nice. That's nice.
si ndio? Si mbaya.
Aki uko na baraka.
That's nice.
Na msikose ku advertise Colgate huko mbele.
Yeah. Kwanza mfungue nini page.
Nyi mnafaa muongee na wase wa Colgate by the.
Yeah, fungua page you talk.
Hiyo Colgate iliwafungua macho.
Yeah.
Bila hiyo sijui
Kama si maandamano hawa angekuwa pamoja sahi.
So kuna watu wanalia maandamano lakini unafurahia.
Lakini wewe unafurahia.
Mi niko sawa.
Ah, that's nice.
So maandamano wanasema tujitoange.
Wakati yenyewe
Kwa na maandamano
Yeah.
mlikuwa
tunajitoa.
Sasa ona. Sasa ona. Na wewe muna
yeah, juzi sijui nyinyi mkiwa mna commemorate sijui nini. Wengine tuko anniversary.
Wow.
Hata anniversary zao inafaa anniversary zao wakuwa wanaenda maandamano tu.
Ah, lakini ya this time hatukuenda maandamano.
Yeah, by the maandamano ikosangi Kenya.
Kila 25th,
Hiyo tu. So
25th.
kila
every maandamano nyi mnaenda, hiyo ni
Tuwakilishe.
Mna Colgate tu.
anniversary, yeah.
na Colgate.
Na Colgate, yeah.
Mnapea wengine.
Na Colgate vile inawashanga, haikuwasha.
So nikuwe brand ambassador.
Mimi naona unaweza nini? Hiyo ni opportunity pia unalalia.
Hiyo ni opportunity. Si ni kama BN. Unajua BN anaweza pata kazi mzuri sana kwa nini? Kwa hii inaitwa Rolon.
Yeah.
Wanachora tu kichwa ya Ben hapo. Alafu huku chini wanaweka ile kakibuyu kale kachupa ka so inakuwa unajua huyo msee akitaka kujipaka mafuta anapaka.
Yeah.
Akitaka kujipaka uso, uso imeanzia kwa kisogo. So that guy can
Oh no.
Hiyo sio mimi nimesema.
Sio mimi. Bien, we ni best yangu sana, usinitafute na ubaya.
Ukijana wewe sasa ulipatanaje na mtu wako?
Sisi tumepata nanga
Wapi?
Wapi?
church.
How?
Wachana na shule.
Church.
Church.
Hey, church girls.
Church girl.
Sisi wote nimepatana tu church.
Mia kunanga mademu naogopa kawa church.
Na si hata mimi nimewapata au wamenipata.
Shit.
Ako praise and worship unaimba pale ana cheki yule kijana.
Sasa hiyo umeshikika na roho.
Alikuwa kwa
Bwana. Oh Bwana. Na sasa yako pale, sikia vile ameshikika, akishikika na roho tukiwa kwa pamoja.
Aki huyo. But then ni hivyo. Ni hivyo.
Yeah, that's nice.
Sasa unaomba, una speak in tongues, they just fall in love.
That's nice. Yeah. That's nice. I love that.
Yeah, but then, hiyo ni mzuri. Mi ni church wote.
Yeah.
Wote church.
Mmoja tu ndo tulipatana naye kwa nini?
Club.
Bukla. He won't judge.
Kwa harusi.
Klabu. Harusi.
Harusi ya mwenzetu. Tulipatana naye kwa harusi.
Wakarusha maua mkashikia kwa hewa.
Ah, mimi hata hii mambo sikwangi hapo. Sana kwa nimeshaenda, kiburi yangu ni ruhusu kufika hiyo saa ya maua. Nini? Tukiserve.
Wow.
Enyi mlipatana kwa chakula, line ya chakula.
Tukiserve. So like alikuwa nyuma yangu, alikuwa na zake. Sana mimi nilikuwa na serve, mimi nilikuwa mbele.
Oh, si wewe ulikuwa una serve. Oh, ukamwekea nyingi. Oh, wow.
Ah, si mimi sikuwa caterer.
He has mastered the art.
Sikuwa, mimi nilikuwa sasa nimepanga line level, mpange ndani, mpange line, ni self service actually, tulikuwa self. So mimi nilikuwa mbele na alikuwa na mabrother zake wenye ni wadogo wanalia njaa.
Oh.
So she like akasema, "Haki si ukwe gentleman." Nikamwambia, "Not for me, I'm not a gentleman to every lady." Mimi nikasema nikaenda kukaa. So she was offended.
Haki ya Mungu.
Ati sikumsongea kule wa kwanza.
Sasa utaona big.
Sasa unajua ungemsongea kule wa kwanza amgedate.
Yeah, I know,
Ange kunotice.
Yeah.
yes.
So ange kunotice.
Angenidharau, angenidharau.
So ni vizuri by the way, at least alimnotice.
Wale Sami, wale ni watoto. Wanalia njaa.
Yeah.
Na hii ni harusi.
Time.
Wange choose kukaa kwao juu hata harusi ya watoto. Unaona?
Ooh, wow.
So after hapo alikuja later saa watu kuna ile tu kumingle mingle akuja kuniambia ati she was offended.
Oh my God.
Nikamwambia, in fact nilikuwa nataka ukuwe offended.
Oh.
We.
So from there akaniambia, "You're very rude." Nikamwambia, "Of course. It's part of my name, rude." So kwa hiyo confrontation she fell in love. Kwanza yeye alifall in love akasema this is the kind of man anataka. So after sijui alitrap number akani text.
Ah, yeah.
Nilio tu, "Hey rude."
Wow.
Na from there tukasukumana, tukwenda sana juu we were both rude.
Ah, hiyo by the that, now that is the nini. Sasa ungekuwa mmoja ni rude, mmoja si rude, mmoja anabembelezana, ingekuwa poa, lakini saa juu nyi wote ni rude, hakuna mwenye
Sasa hapo sasa mngekuwa mnaambia watoto wenyu mlimitaje?
wapi hapo
Sasa hiyo station isi
Kwa line ya mchele.
kwa harusi.
Foodie.
Kwa line ya mchele.
Bidhaa story tukiwa tu hapo kwa harusi.
By the food does connect people.
Hii story ya wase msichana kurusha tu kwa group ya ati harusi ati tunachanga.
Ati tunachangisha like
Azini si wewe.
Mi na left.
harusi si yangu.
Najitoa hiyo group, najitoa. Do not feel offended if I ukiona tu nimeexit.
Mi by the mi hujitoa. Ka kuna mwingine, okay, sikubambika but pia sikufurahi, sijui niseme aje.
Sasa usichague moja hukubambika lakini ukusifurahia. Si uchague moja.
Sikubambika
Huku jinais.
ya, like kitu naweza sema ni ilikuwa ya hospitali.
Harusi ya hospitali.
Hapana, wewe ushaisikia harusi ya hospitali?
Hey. Hey, muna.
Sio unasema.
Ilikuwa group ya kuadiwa zile zenye wanakuadingi sijui
Oh, unasema group ya
Wanachangia wagonjwa.
changia mgonjwa.
Oh.
So huyu mwenye ameniad ni mgonjwa,
Medical appeal.
Mgonjwa anakuad.
anataka achangiwe.
Mgonjwa si utulie tu wengine wakufanyie hiyo kazi.
Sasa nani atakufanyia hiyo kazi? Hakuna.
Kwani anaishi peke yake?
Unless umekufa.
Kwani shaifanyi?
Tisha.
Sha, by the way nilisikia kuna wengine SHA ifanyi, wengine inafanya.
Sha does work.
Does work, right?
Angeconfirm before alazwe.
Yeah.
Tukiconfirm.
Angeconfirm before alazwe.
Mi nilishuku alikuwa anataka tu pesa za kununua simu.
Oh God. True.
Because she's a lady and alichangishiwa over 65K. Alafu bado unamuona tu TikTok akifanya videos. Sio ni kumaanisha alafu sasa videos zenye anafanya nao they are more clear kuliko zile zingine.
Unaona quality imeongezeka. Quality imeongezeka.
Quality imeongezeka. Ai, unaona hapa huyu mtu alinunua Samsung.
Walai.
Hiyo time alikuanga na nini kale ile XTG.
XTG.
Saa hii amenunua iPhone ama Samsung. Like you can tell. So mimi aliniingiza hapo na kuniingiza hapo nikajitoa mara hiyo hiyo.
Yeah, bedha unajitoa tu.
Yeah.
Hata hizi za harusi. Harusi msipange harusi juu si lazima, ikwangi lazima.
Yeah, kama mna do.
Mnaweza enda pale kwa attorney mshikanishwe
Yeah.
Hata ndio ombe basi.
budget ya watu wanne. Waombee.
Bora tu kuko na nini certificate.
Hii ingine hizi mbwembwe, kwa na pesa kusupport hiyo
That's all. Hizi zingine zinakuanga za kushow off kwa harusi.
I really don't see the essence ya kuwa na hizo vitu mingi mingi.
mbwembwe.
Unaweka budget over sijui 500K.
That is less.
Na mnaishi kwa mabati.
Watu weka over 1 million.
Na mnaishi kwa mabati.
Ai, hapana. For me, mi naona it's too much.
Yeah, it's true.
For real.
Kwanza kitu cha kwanza, why should you, kwani tutamuoa na wewe?
Na mta divorce.
Mi unaona nikikuchangia mimi naona kama hiyo ni investment. I will take it as investment.
Yeah, yeah, I'll be coming there, nakula huko kwenu, nalala.
So mimi sitakuwa regular kwenu. I mean, sitakuwa guest, I will be regular.
Yeah, you are part of this.
Yeah, si ndio hiyo?
It
Si ndio?
Yeah.
is because of you hawa watu wameungana.
She's our wife.
Yeah.
True. True.
Our wife.
Yeah.
Ai.
Tulikuchangia. Wewe ulishindwa hii kazi.
Yeah, wewe ulishindwa hii kazi.
Si ndio?
So hadi kwa watoto tunaweza changia watoto pia.
Yeah, mtoto tu anatoka tu anafanana tu Muna.
Hivyo.
Hapana, mi mtoto wangu akifanana Muna.
Ah, mnakosana mbaya.
Vibaya sana.
Unawaambia bana, najua, I know what happened here.
Najua.
Kufanana
I know my genes.
Yeah, kimaumbile.
kimaumbile ama kiakili? Oh, okay.
Zote in any way.
Kiakili unaweza fanana, unajua kila mtu anakuanga na akili mbaya na pia anakuanga na akili mzuri. So hujui mtoto atachukua gani.
Unaweza fanana pia kiakili.
Mtoto tu.
Yeah, pia mnaweza fanana.
Unajua si kila mtu ana think straight.
Exactly, that is what I'm saying.
Na pia si wenda wazimu wote wako Mathare. Yeah.
Kwanza hawa magari ndo naaminingi hawa.
Ah. Wow.
Cameraman. Camera woman.
For
Siniweke hizi kwa hii, kuna nini iko kwa earpods nini bag ya moja ndio hiyo kwa kiti. Niweke kwa hiyo nini yangu.
Hey.
Yeah, iko na chukua nini hiyo bag ya earpods uweke. Iko tu kwa mfuko ya jacket.
where so this whole saga is just crazy.
Yeah, so nyi mlikuwa mnasema how can't you marry your best friend, kwa nini?
Hey.
Why?
Manu.
Mi siwezi taka pia mtu mwenye ananijua hivyo sana.
Kwa nini?
Hapana, mimi personally, unajua kuna venye naona huyu mtu ni delicate. Unaona? Kaa venye tu venye nani alisema, venye Sami alisema, like hapo kwa kumpatia mimba. Yaani kuna vitu zingine hadi namhurumia.
Okay, it's not about delicate ama nini. You understand your nini, your friend.
Yeah.
Kuna wale mafriend huwezi ukaoa, of course. Huyu unaona tu huyu ukioa ni kisirani. Huyu ni toxic.
Yeah.
Huyu ni wakadinali. Una get?
Mkadinali.
Yeah, unaona tu huyu hakuna mahali mnaweza pelekana. Una get point yangu?
Yeah.
So kitu mimi nasema is you can marry your best friend because your best friend ushaitaka kuoa mtu alafu unaoa mtu mwenye si nini, si friend wako. Now you can't even fart mbele yake. Unajua friend wako, best friend wako unaweza nyamba tu na upite tu uende tu. Ya, kwanza unamshutia na anabaki akicheka, wewe unatoroka.
Like nothing happened.
Yeah, nothing happened. Lakini mtu mwenye she's not your friend. Hadi anaweza nyamba ushtuke. Kwani unanyambanga?
And I find it weird.
Yeah, una get point yangu?
Like, yeah.
Yeah, so mtu mwenye ni friend wako, mmejua you can do a lot of things together. Yeah, umeshamuelewa, umeshashikanisha what she's thinking and all that, everything you know about her. So lakini si kila mtu tu unaoa, si watu wenye mtu,
Ose kila best friend wa kuoa pia.
yeah, si kila best friend wa kuoa. You can even marry your friend mwenye she's not your best friend.
Juu
She's just your friend.
mimi I don't think best friend anaweza niwakia because kuna tu pahali tutafika. Kuna
That is what I'm talking about. Now inalingana ni best friend mgani. Maybe best friend wako ni mtoxic ama ni mjinga ama ni one of the craziest people you get. So unaweza kuta huyo mtu mwezi pelekana mahali mkadinali. Wewe sasa where will we go with you? Unaona point yangu?
Yeah.
Lakini Ukipata best friend mzuri anakuelewa. Unajua kuna ma best friend wengine hata ukisota anakuokolea na ni dem. Unamwambia I need this na anakuokolea. Lakini kuna wale ma best friend wa nitakupeaje pesa bana?
Wewe ndio mwanaume.
We ni mwanaume. We in fact ndio unafaa unipe, una get? Huyo ni mtu mwenye hata muwezi nini jenga future pamoja. So kuna ma best friend wengine you can't do with them. Lakini kuna wengine you can. But as for me, sijui kama niko na best friend, but I can marry. If I had a best friend, I can marry a best friend. Yeah.
Mbona unataka adui?
Ameadesha si ati adui. Kitu ya maana unanimake happy. Unanipea joy. Yeah.
Mimi na
Si tunaweza tengeneza best friend tukiendeleanga ama
hiyo ni but hiyo inakuanga ngumu.
Si ngumu.
Unaona ukishapata dem beef, ukishapata dem na unajua huyu ndio dem mwenye nataka, start being friends with her mpaka kiwango yenye itafika sasa uone yenyewe she's ready. Wacha nikuambie, unakutanga dem mmekutana mwezi moja ama wiki 2, ameingia box, alafu after that unakuja kurealize what, huyu hata ni mtu siwezi make friendship na yeye. Unaona? Unakuta ni mtu mwenyewe in fact ni wale wenye usipompiga aoni ka hiyo ni love. Ushai realize kuna madem kama hao? Hao ni wageto hao.
Si ni inakwanga romance.
Romance gani kupiga mi kama mi, acha nikwambie.
Kuna watu hiyo ni romance kwao,
Hiyo ni
Acha
by the way.
perversion.
nikwambie, my girl pale kwa kamera, acha tu nikwambie ukweli.
To some people. Haya.
Kama we ni wale wati nikikupiga ndio true love, ujitoe tu.
Nenda kwa baba yako.
Si kuna mademo na believe in that.
Mimi no. Sasa nitaanzaje kukupiga wewe dem?
Hata wewe mwanaume unaanzaje kuinua mkono?
Upige dem.
Ati acha nikupige na kupenda, nonsense. Huyu si mtoto wako, huyu ni bibi yako.
Ah.
Na hiyo hata si romance, ni perversion.
Hiyo si romance.
Ghetto mentality.
Hiyo ni perversion.
Hiyo tu ni mentality ya mademu wa ghetto. Amelelewa akiwa na mamake akipigwa na babake.
Tukiingia hapo kwa mademu wa ghetto, kuna kitu ingine. As in, kuna kitu ina happen sahii. Mi nimesema nimezaliwa huko na nimelelewa huko. Before ni get exposure ya kukuja place kama kuishia place kama Karen, kuna venye msi anaishi. Nilikuanga na ile mindset ya desha nimalize shule, nishikie nduthi yangu, nipe keja yangu, nacheki, na nipige sukume life, nipate nioe, nipate watoi, tuwalele pale. Unaweza ambiaje msee mwenye ako pale ghetto?
Unajua sio kila mtu life inakuanga the same. Unakutanga mtu kama si ulikuwa unasikia Jeff Koinange akisema ajui besheni ni nini.
Anashangaa unafanyia nini besi niko bafu.
Ati kiatu inararuka, anasema si unatupa, anaambia inapelekangwa kwa fundi. Mtu ajui kama kiatu ikiraruka inapelekwa kwa fundi. Anauliza unapelekaje kiatu kwa fundi? Si inafaa utupe juu imeshararuka, ununue ingine. You see? So people were raised different. Na kuna sasa watu wenye uelewa life ni mtu mwenye ameanzia ghetto alafu akakuja akakuwa baller. Huyo anaelewanga life sana. Lakini mtu mwenye tu ameanza tu life akiwa tajiri, kwao ni maballer, ameamka maballer nini, haikujanga kufika huku juu, wanga haelewi life. Wanga hao ndo watu wenye uchezea life sana, wanaingia into drugs nini, vitu kama hizo. Alafu sasa kwa ghetto pia kuna wengine wanga wanakufa roho, wanasema mimi ni mtu wa ghetto, siwezi nikaamka kutoka hapa. Unakuta anaanza madrugs nini, pombe throughout. Sasa anaona hawezi akajiendeleza, yeye ni mtu wa ghetto. Na hiyo mentality ndio wanafaa waache. Mtu wa ghetto anaweza amka na akuwe tajiri. So hata
Aje sasa hiyo kuamka na kuwa tajiri, hiyo ndio kitu yenye wasee wajui.
hiyo ndio kitu yenye watu
Bro, mi niko pale nikishika pesa mingi ni so
so sasa kuna wenye washiki hiyo so.
ndakuwaje tajiri? Mi nakwambia pale mi ni msee wa ghetto, si ndio?
Sasa washiki.
Nikiwa pale sijui kitu kama tajiri, kitu najua ni Nisha set mind yangu ati hii ndo place yangu.
Exactly. Umeshamaliza.
Unaona?
Umeshamaliza. Usha set mind yako hivyo. Sasa ndo maana anashindwa kutoka pale.
So
Junior kuset mind.
Usha set mind tayari.
what is the best thing to do?
The best mind
The best mind.
the best mind to the best way, the best way to do ni kutoa hiyo mentality ya ati siwezi songa zaidi hapa. Napatanga tu akakaso peke yake. Si lazima, si hiyo siku tu utapata so. Lazima tu kuna siku ingine utaangukia tu jackpot hata kama ni 10K ama hata 5K. Kuna vitu zingine if kama umezoea kufanya kitu na so na uko sure unapatanga hiyo so every time, wakati utapata pesa nyingi usifanye more than that, save it. So kama unafanyanga vitu za maana na hiyo so, ile pesa nyingi ukikuja kupata iweke, endelea na hiso yako. The other time tena hata kama itatake, hata kama ni 5 months ama hata 1 year, ukikuja tena kupata another money mzuri tena weka, endelea tu na hiyo so yako. Unaona? By the time inakuja kumaliza kuisha kama miaka 3, already umepata pesa yenye unaweza fungua business nayo. Na kitu chenye watu wajuangi ni unafaa uangalie ni wapi unafungua business ama ni business gani unafungua. Hiyo ndo kitu watu wajuangi. Ukishakuja kufungua ni kama uende mahali kama Kangemi, uweke boutique ya nguo ya kuanzia 3K. Hiyo ni nguo yenye unafaa uweke mahali kaa Kilimani, Westlands, Lavington, Loresho, unaget? So unatafuta hawa watu wa Kangemi wanapenda kuvaa nguo za pesa ngapi? Kama ni 500, tafuta mtumba ya 500 walete wamwagie hapo. Kama ni 1000, tafuta mtumba hivyo. Kama ni 300, tafuta za 300 kuja uwamwagie. Hiyo ni kitu yenye uko guaranteed itaenda, kwa sababu hiyo ndio kitu yenye wanaweza. Na kuna place ingine nikipeleka nguo za 300 nini Loresho ama Kilimani ama Lavington ama Karen, they won't buy. Let me tell you the truth. Hata kama ni nguo inakaa vizuri aje, akikuonyesha nguo fulani amevaa akwambia ati hii nilinunua tu pale Mr. Price, na unashangaa hii nguo si ni ya Gikomba, like inakaa tu Gikomba kabisa. It's not something special but it's a design. Hao wanaichukua, wanajua hivyo. So mahali kama pale wapelekee, hata kama ni hizo nguo za Gikomba, weka 3000, weka bei ya juu. Na get point yangu? So hiyo mentality yenye wako nayo ati already umesha set mind yako napatanga tu, so hapo ndio sasa mentality yako itaishia. Na ndio unakutanga watu wengine akishaka kwa nyumba ya mabati ama ya mbao, hapo ndio atamalizia mpaka time atarudi ushago. Unajuanga kuna watu wako hivyo. So imagine sasa kama sisi tungekuanga na hiyo mentality. Unajua si kuna wakati tumekaa familia watu wanne kwa nyumba ya mabati, mbao hivyo, mpaka saa hii tume raise at least kwa nyumba kubwa. Na get point yangu?
Yeah.
So kama ni tungekuwa na ile nini, in fact mi hata singekuwa na hiyo mind. Hata ningeambia kina sis, nyi mnataka kukaa hapa sana, kaeni. Mi ningejitoa, sitaki kujua vile nitapata hiyo pesa. Ningejitoa hapo. Unafaa unang'ang'ana, unajitoa kwa umaskini. Usikubali, mimi nikipitanga wase uniita tajiri. Na naambia Mungu asanti Mungu, hiyo utajiri ikuje sasa. Lakini ukipita mahali na umevaa tu rejereje, like mi hadi Kangemi wanga wananiambia tumetry kuangalia mtu anavaa kaa wewe, hii area hakuna, we si wa hii area, we ni bola, we ni tajiri, we si. Na mimi nasema may God bless me with those words, zilete sasa, leta hiyo pesa hivyo. Lakini ukikuwa tu na mimi si ati navaanga ati vitu expensive ati nini nini, ni vile najua kuchagua kitu yenye okay ni expensive, lakini najua kuchagua differently na wale watu wenye like kama nikitaka hii kiatu sitaenda mahali kama Mr.
Yeah.
Price kwenye najua nitauziwa 5 6000, nitaenda mahali kama ECD.
Kwenye najua naweza pata na 2500 ama 3K.
Yeah.
Una get point yangu?
Mm-hmm.
Nikitaka nini trouser ama short, mahali penye najua nitauziwa kitu kama 3000, sitaenda hapo. Nitaenda mahali pengine penye najua it's the same price but it's the same trouser but the same price. It's the same trouser but different price. Iko less. So hata nikivaa na niambie mtu hii nguo nilinunua 3000, atakubali. Juu anajua kuna mahali naendanga na naambiwa hata 4000. So anajua enyewe hiyo kitu ni expensive. Lakini mimi mwenyewe najua kwa shimo yenye nimeitoa. So hivyo the same na vile Kali husema. Khaligraph husema aje? Kiatu anachukua mtumba nini original timber na anakuja anaipeleka inapigwa nini usafi vizuri kwa company, narudi mpya. Alafu wewe unadhani ni kitu mpya ametoa kwa nini, ametoa huko sijui wapi. Una get point? So hivyo ndo natry kusema. Uwezi ukastick mahali pamoja na uexpect kuendelea. Uwezi. Kama sema ati sisi tungekuwa tumestick kwa ile nyumba tu pale, nyumba ya mabati ama ya mbao, na tumestick hapo mpaka wa leo, hata singekuwa hapa na nyinyi, hata singekuwa navaa vile navaa. Watu wangenichukulianga tu uboy ni maskini hivyo.
So first of all you change your mindset.
Change your mindset, hiyo tu. Na pia you pray. Ukisha change your mindset, omba Mungu. Now God, I want different from me. I don't want people to see me like this. I want people to see me this way. Hivyo tu. Na utaona vitu zina change.
Yes. Mentality.
Yeah.
Umeongea tu mentality.
Yeah.
Wanasemanga poverty ni mentality.
Exactly.
So okay, watu wengi wa ghetto wanaamini poverty ni curse, ama wanaamini ama yeye wali inherit na vitu kama hizo.
Yeah, ama waliachiwa hivyo, ama familia yao ilikuwa hivyo, wali inherit ya.
But mimi kwa hiyo sphere ya kanisa nimeelewa poverty si hiyo, poverty tu ni mentality.
Yeah.
Because ukijiweka hapo ni maskini, there's nothing you can do. Because kitu moja pia mimi naambianga watu, change itoki nje, change has to start with you.
Yeah. Yeah.
Venye Arjun amesema, yeye anajua what works for him, Kenya anataka, na kwanza inafanya anze na hapo kwa hiyo makili. So akisha akili yake iko sawa, inaweza kuattract hata positive energy kwa nini yake.
Yeah. Yeah, yeah.
Lakini sasa yeye amejiachilia tu ati yo tunajua tulizaliwa hivi, mamangu alituachia nyumba, nyanyangu alikuwa anaishi hapa, utakaa tu hivyo hadi wewe. So utaendelesha hiyo pattern.
Yeah.
Yeah.
So mi nasemanga patterns were meant to be broken.
Exactly.
Ulipata kuna pattern fulani kwenyu, ule uncle lazima alewe, babangu alikuwa mlevi, kila kitu. Wewe unaweza amua mimi sitalewa because hujaandikiwa mahali unafaa ulewe.
Yeah.
So ni mentality. Kitu kingine ni exposure. Unapata watu wa ghetto wamekata exposure kabisa. Na kwa hiyo exposure ndio unapata wanakuwa limited kwa resources, wanakuwa limited in what they can do. Unapata msee ako na talent kubwa ama ako na kitu kubwa anaweza fanya, ako na idea kali, but kwa sababu hana the right exposure, hiyo idea inakujange na kufa. Juu yeye akienda akiongea na watu, akiambia watu hiyo idea, watu wamemsurround wanamwambia ni stories za jaba.
Ambia bana wewe acha hizo.
Wewe unaota.
Hiyo haiwezi happen. No?
Aje ati aje, unapata wana kill hiyo.
Yeah, wanaikill na wewe sasa unakubali iuliwe kabisa.
So
So
ye the kind of exposure to hawana exposure. So wanafaa watoke, wakwe wa challenge minds zao.
yeah.
Kitu kingine pia kwa ghetto watu wako very comfortable.
Yeah.
Kwa very comfortable. Yako comfortable kula ugali na set ugali na sukuma ni mbaya.
Si mbaya, tunakulanga pia.
Si mbaya, hata mimi nakulanga. But sasa ako very comfortable na hiyo. Yaani anajuanga hata nikikosa sana siwezi kosa ugali na sukuma. So ame grow to a certain comfort yenye inamhinda ku break out na ku break free from hiyo kitu imemhold hapo.
Yeah.
Kitu ingine ni mentors wetu na role models. Tunaangalia kina nani? Tunaangalia kina nani? Na tunawaangalia tunafanya nini? Juu pia kuangalia, mimi naweza angalia, nataka kwa journalist, naweza angalia Jeff Koinange venye anaongea juu mambo ya business na kila kitu, nibaki hapo nikimwangalianga at least kunda kufa. Nataka tu Jeff Koinange maybe kwa watoto wangu.
Yeah.
Stai make impact Jeff Koinange amefanya. What am I doing kufanya nifike Jeff Koinange alianzia wapi? Juu pia yeye for as much as alilelewa Kibabii, alianzia mahali. Sasa juu alilelewa Kibabii, alilelewa akiwa na journalism ndani yake. Alisoma, kuna pale alitia bidii na kila kitu. Si pia mimi nitie bidii kama hiyo, because si lazima nikasomea shule Jeff Koinange alisomea. Naweza somea tu kama kuna wakina Trevor Ombija. Trevor Ombija yeye background yake ni ya huku chini. But ako sahi kwa level moja na akina Jeff anaweza pigia Jeff simu aongee naye saa yote. So unaona hao ni these are two different people, but they are living in the same standards.
Yeah.
On the same table.
Inamaanisha nini? Kuna kitu Trevor Ombija alifanya ikamfanya ako kwa hiyo level moja ya Jeff.
Ndio afike hapo.
So pia wewe unaweza fanya.
Yeah.
Yeah.
Mimi nitakuwa okay, unapenda Cartel. Unapenda Cartel sana watu wa ghetto. Oh, Gaza sijui nini, defeat them.
Vybz Kartel.
Huyu anapenda Wakadinali sana huyu.
Wakiongea unapata wako na hadi unapata mwingine anaimba wimbo za Cartel zote, unaangalia unaona this is a very great mind, lakini hataki kufanya kitu Cartel alifanya.
Yeah.
Juu Cartel hata nasikia alikuwa jela bado alikuwa anaandika nyimbo.
Yeah.
But hawa peleka tu hapa, hata usipeleke jela, peleka tu cell. Wanajiua.
Anajigongesha ukuta.
Wanajiua hawa yuko kesho, unaona?
Ajigongesha kwa ukuta.
So unaona those are the, hiyo ndio shida. Yani for as much as tuko na tunaangalia, there's nothing we are doing.
Yeah. Yeah.
Yani tunaangalia alafu tunabaki tu hapo. Alafu tunatoka ile hope ya siku moja, siku moja, siku moja.
Yeah. Ipo siku.
Wanasema hata hiyo mambo ya prayer, faith without action is dead.
Yeah.
Unaweza kuwa na faith sana, but if you will not act towards your faith, utakufia tu hapo.
Yeah.
Ukisemanga oh, ukupewa ati opportunities, asikianga tumenyima opportunities, oh hii serikali tunafanya chiwe vijana. Do you know what I mean? Kuna kijana nilikuwa namwambia, alikuwa ananiambia one term. Kuna kijana alikuwa naye alikuwa ananiambia one term, naenda maandamano one term. Nikamwambia wewe kwa nini unaandamana? Ati one term. Kwa nini unataka one term? Si ni one term tu, yani ana reason
Hajui.
Ajui hata hiyo jina one term inamaanisha nini.
kwa nini anaenda kwenda maandamano. Nikamwambia, mimi hata sikupei Kenya, nakupea tu hapa kwenyu. What can you do differently in your house? Hata hii mimi saa hii tu pesa tunakula nyama kila siku.
Hey.
Unaangalia unaona kama kwao peke yake. Juu ako 21, kwao peke yake imemshinda ku make changes zenye ziko.
Imekushinda.
Kula nyama ni mzuri, naenda kula nyama kila siku. That's a good change.
Yeah.
But is it beneficial? Is it the appropriate change that tunataka?
Is it a priority?
Unapata huyu kama nyumba yao imemshinda, huyu hata acha uwe MCA.
Yeah.
Hata acha na mambo ya one term. Yeye hata akiandamana anafaa kwa kijinyonga ama ndo anafaa kwa kishutiwa. Juu personally hata mwenyewe ajui kile anataka kufanya. Nikamuuliza uko na dream gani? Ati mimi nataka kuwa pilot. Oh, how old are you? Sahi 21. Pilot anafaa soma miaka ngapi? Ai, sijui hata. Lakini bado atakuwa pilot. Nikamwambia tucheza aviator, achana na pilot.
Tucheze viatu.
Cheza tu aviator because hii pilot will never become.
Yeah, aviator ni pilot.
Unaona?
Ni vile unatumia tu mikono.
Because yeah, nimetoka kutumia tu mkono. Yeye fanya tu aviator kwa sababu ako na simu, kwao kuna wifi. Si ende ya search pilot unafaa nini? What are the requirements to become a pilot?
Takuwa pilot wa jet.
Aanzie from siku hizi kuna scholarships. Bora tu yeye mwenyewe ako na nini? Kujituma.
The passion.
Haya, nikamwambia kuna masomo mengine ya bure huku chini IYF, sijui Free Weekend Academy.
Free, yeah.
Unaweza join. Ati kufanya nini? Hizo masomo za bure watu kwa wengi.
Sasa juu watu ni wengi. Ai.
Unaona sasa hiyo. But ukimpata kino mkono one time, you might think ako na brains.
I think kitu bigi pale ni wase wajui wanataka nini ile situation.
Yeah.
Si ndio hiyo?
Wase wajui wanataka nini. Msee anadesha kuomoka but yeye ajui hii kitu kuna zile sacrifice lazima utamake.
Hata pia kuomoka, hakuna kuomoka inakujanga unalala ukiwa maskini na ukiwa kwa tajiri. Kuna steps.
Alafu unajua the biggest mistake yenye watu wengi wanafanya, it is not to take risk.
Hivyo ndio unasema.
Actually people need to take risk. Ndio maana if you don't take risk, unajua wanasemanga like if better it is better you if you fail to plan, then you're planning to fail. So I think hapo kwa nini risk, when you take risk, you're actually preparing yourself for it. It shows that you are ready. Hata inaweza increase your passion for it. Like sasa unapata hawa wa ghetto, they don't have it, as in that passion, the zeal, they don't have it.
Jumi, kuna kitu nilikuwa nasikia kwa social media, hao vijana wenye walilipwa waende kuumiza wasee
Yeah.
Hawa magunsa.
tao.
Gunzi.
Yeah, nilikuwa naona, nilikuwa nawaona,
Hawa hata si gunzi. Hawa ni millennials.
nilikuwa nawacheki.
Watu wanaanga wazee sana.
Unaona hii kitu kidogo yenye unapewa.
Nataka tu mureflect kwa hiyo, wewe niambie, wewe enda ufikirie kama ingekuwa wewe ungefanya nini?
Sha.
Mimi ni tasa and sidhani
Yeah, better it.
wengine tulisoma shule watu juu hata Mungu hawataki wanaenda.
Watu wabaya wanaishingi sana.